E bwana, mambo ni fire, mambo ni moto baada ya Steve Nyerere kuamua kujiondoa au kujiteua kwenye kitengo ambacho alichoteuliwa na uongozi wa sanaa, uongozi ambao wanaosimamia wasanii. E bwana, Steve Nyerere ameongea kwa uchungu baada ya kuona au kusikia wasanii wenzie wanamsema vibaya, wasanii wenzie wanamzungumzia vibaya, kwamba wakisema Steve Nyerere hana sifa ya kuwa kiongozi, Steve Nyerere hawezi kuwasimamia wenzie. Steve Nyerere amesema kwenye interview yake yeye alichoamua kwamba ameamua kwa sasa hivi ni kujiondoa, hataki matatizo, hataki kugombana na watu, hataki kusemezana na watu kwa sababu ya uongozi. Steve Nyerere ameendelea kusema kwamba ameumia kwa sababu hakutarajia, hakutegemea kama wasanii wenzie watamsema vibaya, watamwongelea vibaya kwa mitandao ya kijamii, kwenye media, ni kitu ambacho alikuwa hajakitarajia. Haya ni maneno ya Steve Nyerere kipindi anahojiwa akiwa anaongea kwa uchungu, akisema kwamba ameamua kujiuzulu na hataki tena uongozi kwa sababu ya wenzie wanamsema vibaya, wakisema kwamba yeye hafai, yeye hawezi uongozi, yeye hana sifa za uongozi. Ni kitu ambacho kinamuuma sana, kitu ambacho kimemuingia kwenye moyo wake, kinamsumbua kwenye akili yake. Haya ni maneno ya Steve Nyerere akiongea kwa uchungu. Pia Steve Nyerere akielezea akisema kwamba anashangaa wasanii wanamwongelea vibaya kama Mwana FA na wasanii wengine wengine, kwa nini wanamzungumzia vibaya kwamba yeye hawezi? Wameona wapi kwamba alishaifanya kitu akashindwa? Wana uhakika gani wanasema kwamba yeye hawezi kusimamia? Wana uhakika gani au wana kitu gani ambacho kinawafanya wanasema wao yani hawezi kufanya uongozi, hawezi kusimamia uongozi? Kitu ambacho kinamuuma, hakutarajia kama msanii mkubwa kama Mwana FA kumsema vibaya, kumzungumzia vibaya, kitu ambacho kinamuumiza katika moyo wake. Lakini pia Steve Nyerere akiendelea kusema kwamba yeye hana kinyongo na wale wote ambao walikuwa wanamsema vibaya, wale ambao mpaka sasa hivi wanamzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii, kwenye media, wanaongea, wanamzungumzia yeye, kila mtu Steve Nyerere, Steve Nyerere, yeye hana kinyongo nao. Steve Nyerere akisema hivyo kwamba hana kinyongo nao, ina maana amewasamee wenzie, amewasamee wasanii wenzie wote ambao wanamsema vibaya, ambao wanamzungumzia vibaya kuhusu swala ambalo kwa sasa hivi linaloendelea, kuhusu swala la uongozi. Yeye amewasamee na wala hana kinyongo nao, na wala hataweza kuwaongelea vibaya, hataweza kuwaweka moyoni, kuwahifadhi kwa mabaya. Haya maneno ya Steve Nyerere akiongea kwamba anasema yeye ana hofu ya Mungu, yeye wala hataweza kulipiza kisasi kwa mtu yoyote ambaye alomsema vibaya, isipokuwa tu yeye anamwachia Mungu na akiamini kwamba Mungu hakupanga yeye awe kiongozi, Mungu hakupanga yeye awe mtu ambaye ataweza kuwasimamia wenzie. Kwa hiyo ni jambo ambalo yeye halimsumbui sana, japokuwa inamuuma anapoona kwenye mitandao wanamsema, kwenye media wanamzungumzia vibaya, kwenye TV vipindi vinamzungumzia yeye, ni kitu ambacho kinamuumiza sana, hapendi. Pia ameendelea kusema Steve Nyerere kwenye interview yake ambayo alikuwa anahojiwa, amesema kwamba anaomba wasanii wote ambao wanamsema vibaya kwa sasa hivi waache kumsema, kwa sababu yeye Steve Nyerere ameshaachia madaraka, ameshaachia uongozi, amejiuzuru, amejiondoa kabisa, yani hataki tena shida na watu, hataki kuanza kuzungumza vibaya. Kwa hiyo anawaomba kina Baba Levo, anawaomba na wasanii wengine wote ambao wanamsema vibaya waache kumsema vibaya, kwamba hataki ugomvi nao, hataki shida nao. Wamesema yeye hafai, yeye hana hizo sifa, kwa hiyo ameachia madaraka, ameachia ngazi, basi wafanye mpango kukaa pamoja wasanii wote kwa ujumla pamoja na viongozi wa sanaa ili wamchague mtu ambaye anamtaka kumpigia kula kama jinsi wao wanavyosema. Wanataka mtu ambaye wataka wasanii kwa pamoja, wasanii waigizaji, wasanii wa taarabu, wasanii wa Bongo Flava, wasanii wa dansi na wasanii wote kwa ujumla na viongozi wao wa sanaa wakae pamoja ili wamteue mtu ambaye wanamuona wao wote watampenda pande mbili zote, watamkubali na watamwamini kumuona kwamba yeye anafaa, hicho kitu kitendeke. Lakini sasa si sasa kuanza kumsema yeye na kumzungumzia yeye, hicho kitu hataki kwa sasa hivi, hataki. Anaomba wasanii waache kumzungumzia vibaya, waache kumsema, wafanye mambo yao, wasubiri usiku ambayo watakampatia kiongozi ambao wao wanampenda na wanamhitaji na kiongozi ambao wanamuelewa kama jinsi wanavyosema kwamba yeye hawamuelewi na wala hamuhitaji. Hayo ni maneno ya Steve Nyerere akiongea kwenye kipindi chake ambacho alichokuwa anahojiwa kwenye interview yake, akiongea kwa uchungu, akizungumza kwamba hataki kuongelea kwa sasa kwa sababu ameshajiuzuru, kwa sababu ameshajivua kwenye madaraka. Kwa hiyo waache kumzungumzia, wafanye mambo yao na waongee mambo mengine na si yeye. Hayo ni maneno ya Steve Nyerere akiongea.
Kipindi anahojiwa ndo habari ya mjini kwa sasa. Watu viongozi wa sanaa inabidi wanatakiwa wakae wamchague mtu ambaye wanaona hanafaa na wasanii wakubaliane naye, huyo mtu ni sahihi, ndipo awe mtu ambaye atawasimamia wenzie, ndipo awe mtu ambaye atakuwa ni kiongozi kwa wasanii wote kwa ujumla, atawakilisha wenzie kila sehemu, ndo atakuwa mtu ambaye yeye anasimama kama kiongozi kwa upande wa sanaa. Hayo ni maneno ya Steve Nyerere kipindi anaongea, kipindi anahojiwa, anaongea kwa uchungu kwamba hapendi, jamani wasanii mwache kumzungumzia vibaya, mwache kumuongelea kina Baba Levo na wengine wengine wote ambao mnamsema vibaya, mwache kumsema vibaya kwa sababu yeye pia ni binadamu, anaumia. Hayo ni maneno ya Steve Nyerere kipindi anahojiwa kwenye interview yake. Usisahau kusubscribe na kucomment channel yetu ya Trend TV ili uwe wa kwanza kupata habari zetu moto moto. Bye bye.